Ejama Aunty Ezekiel anazidi kumbamba Kusah mzee baba. Moja kati ya kitu ambayo imekuwa ina trend sana hapa katikati basi ni pamoja na shape yake Aunt Ezekiel. So inawezekana pia imekuwa ni moja kati ya mchango mkubwa sana ambao umepelekea Kusah kuweza kudata na penzi la Aunt Ezekiel au vipi vipi bwana. Moja kati ya kitu ambayo imewavutia watu wengi sana ni juu ya vile ambavyo Kusah amekuwa akiishi na Aunt Ezekiel. Ashawahi kufunguka pia kwamba bwana anapenda sana vile shape ya Aunt Ezekiel ilivyo, unajua zile, kwa sababu yeye anasema aliwahi kumshauri pia anti, hebu jisajarishe kidogo na anti ashakubali bwana. Sema anti amekuwa anashangaza watu, kuna time kama anakubali hivi kupiga sajari, sometime pia anakataa. Yeah, nakumbuka mi bwana, moja kati ya kitu ambayo mzee baba Kusah alikubali ni kutoa ile milioni 90 kwa ajili ya kuchangia sajari ya mwanamke wake. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa katikati, na unafahamu kama juzi kati pia Ruby ameweza kumdisi vibaya mtu mzima Kusah, akidai mwamba eti bwana ana mambo ya kike. Sasa Kusah, lakini nimependa pia kile kitu ambayo Kusah ameweza kumjibu Ruby akisema Ruby alisema moja kati ya maex zake wamekuwa na mambo za kike, lakini hakumtaja kama ni Kusah. Na Kusah pia kwa sababu watu wengi wanafahamu ndio ex maarufu wa Ruby ukiachana na okay, Moze Iyobo hapana bwana. Unajua Moze bwana alipita pita pale. So watu wengi wakajua kwamba eti Kusah bwana ana mambo ya kike unajua. So Kusah amejibu kwamba anaamini hakutajwa yeye kwa sababu Ruby ana wanaume wengi ambao ni maex zake. So yuko platform humo ndani tunafahamu, lakini wapo watu wengine kibao akiwemo Moze Iyobo ambaye alikuwa na mahusiano hapa katikati. We don't know kama ilikuwa ni kiki or what, lakini tunafahamu alikuwa na mahusiano and then wakaja kuachana. So mtu mzima Kusah anasema yeye hajawahi kuwa na hizo mambo za kike and that's why pia alipata bahati ya kumzalisha Ruby. Sasa jana bwana, mahaba alikuwa live kabisa, ilikuwa mbashara kati ya Kusah pamoja na shangazi yetu Aunty Ezekiel. Vitu vilikuwa ni hatari sana bwana. Aunty Ezekiel pamoja na baba mtoto wake huyu hapa ambaye anaitwa Kusah bwana, ambaye anafanya fresh kwenye mziki wa Bongo Flava. Jina lake halisi anaitwa Salimini Hoza. Bwana, kama ulikuwa ufahamu. Lakini pia jana wameonyeshana mahaba live kwenye sherehe fupi ya kupata mlo wa jioni na ndugu na rafiki wa karibu na familia hiyo kwa ajili ya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya mwanamuziki huyo ambaye amezaa mtoto mmoja wa kiume na star huyo wa filamu. Bana, noma sana. Sema happy birthday brother. Sisi tunakutakia kila la heri pia. Mapenzi yaendelee kupamba moto. Watu wengi wanasema shape ya Aunt Ezekiel sasa hivi ndio imekuwa kitu ambacho inamfanya Kusah kutuliza akili sana. Sasa unajua, nafikiri Aunty alijiongeza, aliangalia kidogo bwana kwamba Kusah huyu bwana katoka kwa Ruby. Ruby kama bapa fulani hivi unajua zile flat fulani. Sasa akikutana na mimi tena nikiwa na mionekano ya kirubirubi naweza isiende. So ikabidi ajiongeze. Sasa hivi bana anti kiuno fulani hivi chembamba. Alisema mwanetu pale kamwili kembamba ila umenibamba. So anti alichokifanya sasa hivi ile shape yake pale chini bwana imekuwa namba 8 fulani hivi. Ghafla sana anti, ghafla kama unavyosema kweli duniani kuna mazingaombwe. Do you know mazingaombwe? Bana mimi enjoy kiroma noma na hili hapo penzi la Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Lakini napenda pia kile ambacho Kusah huwa anajibu pale ambapo anaulizwa kuhusiana na mwanadada anaitwa Ruby, kuhusiana na maisha yao ambayo amekuwa anaishi na vitu vingine vinavyotokea hapo katikati. Kuna vitu vingi sana. Sema kubwa zaidi sisi ni kuenjoy na hili hapa penzi la Kusah pamoja na Aunty Ezekiel. Unamwambia nini mtu mzima Kusah? Unamshauri nini mtu mzima Kusah? Lakini pia bila kumsahau shangazi yetu Ezekiel juu ya kwao kupendana kati yake pamoja na Ruby. Lakini pia anti amekuwa hana nongwa. Ni kama Ruby inamuumiza hivi akimkumbuka Kusah, au ni mimi na masikio yangu? Nafikiri imekaa hivyo bana. Vipi vipi? Ni kama Ruby enjoy kabisa kumwona Kusah. Kusah. Kwa sababu Ruby sijaona mahusiano yake ambayo yapo serious sana sasa hivi tofauti na ya Kusah. Though juzi kati alituonyesha baby wake mwamba moko hivi, age imeenda kinoma.
Nafikiri amejaribu kutest engo hizo hapo, anaona vijana kama mnazingua hivi. Bwana Platform alikuwa kwenye mahusiano na Ruby mwezi mmoja, zeni wakadisappear. Platform anasema haya walipata nafasi tu ile, unajua wameenda zao usiku, amemtoa amemdrive kwenye gari, anampeleka maskani kwake. Ruby akasema bwana, mimi nimechoka, nataka nilale njiani hapa, niingie tuingie hoteli tulale kidogo. Hapo ndipo ilipoanzia. Kwa maana hii kuna kawepesi fulani hivi Ruby huwa anakatoa, sio mimi. Mimi nikisign out sasa hivi nitakuwa nimekukosea nini? Ngoja kwanza, nafikiri nitarudi mida fulani hivi ya baadaye baadaye sana. Sema leo niko na vibe yangu, mimi sijui kwa nini, ila nafurahi kuona watu wanapendana. Nafikiri baadaye baadaye hivi tutakuwa pamoko tena. See you next time.